Klabu ya soka ya Simba inaendeleza pia jitihada za kupata saini mbalimbali za wachezaji ambao watakuwa wanafanya makamuzi, watakuwa pia wakicheza katika klabu hiyo kwa ajili ya msimu unaokuja. Pia bado tumeona kabisa wakisafiri zaidi kwenda kule nchini Mali. Hatimaye pia umepata saini ya mchezaji Saido Kanute kutoka kule nchini Mali. Jamaa pia yupo kwenye timu ya taifa hilo kule nchini Mali. Hatimaye pia huyu kiungo mkabaji yani amekuja ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa fikiria kwamba kile kikosi ambacho kitacheza tarehe 25, yani katika ile mechi dhidi ya Mtani, namzungumzia Young Africans, itakuwaje viungo kama hawa vijana wadogo? Na huu ni mpango maalum kabisa wa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez akihudumia, lakini pia zaidi sana akileta wachezaji ambao watakuwa na faida baadaye kutokana na umri wao mdogo. Lakini Saido Kanute hatimaye pia amesaini. Kwa maneno yake mwenyewe amezungumza, anafurahi sana kuwa ndani ya klabu ya soka Simba kwa ajili ya kuhudumia katika mkataba ambao umepewa wa miaka 2 bwana. Sawa, kandarasi hiyo sasa hivi amesaini huyu mchezaji Saido Kanute, sawa bwana, kutoka kule nchini Mali. Sawa, Simba wenyewe wameandika kwenye ukurasa wao wa mitandao mbalimbali ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, wameandika kwamba box to box midfielder mwenye kipaji na uwezo mkubwa kutoka nchini Mali, Saido Kanute official, umri wake ni miaka 24, sasa ni sehemu ya kikosi cha Simba. Alafu ukaandika kabisa hapa Bienvenue Simba Kanute, alafu umeandika nguvi moja, maanake karibu. Hiki ni Kifaransa kimetumika hapa. Jamaa pia anazungumza Kifaransa. Sawa bwana, kwa hivyo amefika ndani ya club ya Simba nchini Tanzania, lakini moja kwa moja atajiunga na wachezaji wenzake kule nchini Morocco kwa ajili ya kambi ama kuendeleza kambi chini ya Didier Gomes da Rosa. Kwa tunaamini kwamba msimu ujao utakuwa ni msimu wa nguvu sana, msimu wa hapa na pale, msimu wa kupelekana mputa mputa kwenye vilabu vyetu. Pia tumekupa kabisa ni fresh baada ya Simba kutamba nayo kwa muda mrefu, hatimaye pia wameachia rasmi na picha zake zipo kabisa kwenye mitandao mbalimbali na kwenye chaneli hii hapa ya HTM TV. Asante kwa muda wako.